Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia, ewe mwanangu, usilie tena, ninajua shida zako, mimi nitazitatua.
Yes, Lord. Endelea kumwambia Bwana.
Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kanambia, ewe mwanangu, usilie. Aliingia rohoni mwangu,
Kanipa kutulia.
kanambia, ewe mwanangu, usilie, ninajua shida,
Usilie, ninajua shida zako, mimi nitazitatua.
Bila Yesu,
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Bila Yesu,
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Aliingia
Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia.
Kanambia
Kanambia, ewe mwanangu, usilie.
Aliingia
Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia.
Kanambia, ewe mwanangu, usilie, ninajua shida,
Najua shida zako, mimi nitazitatua.
Bila Yesu,
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Bila Yesu,
Bila Yesu mimi ni mtu bure. Mbingu na nchi uliyeko mbinguni, unajibu maombi yetu kila wakati na majira yote. Tunasogea mbele zako wakati na majira haya. Sisi ni wenye dhambi tuliopungukiwa na utukufu wako, e Bwana. Baba, turehemu na kutusamehe pale ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako, mfalme wa amani. Tunasogea mbele zako wakati huu Bwana, tunajiunganisha na madhabahu yako takatifu, tunajiunganisha na wazee 24 na maserafu na makerubi huko kwenye kiti chako cha enzi, wanasema mtakatifu, mtakatifu, unastahili e Bwana. Asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa kila mmoja aliyofika mahali hapa Bwana. Ninakufunga mkuu wa giza, huna mamlaka kwa jina la Yesu, huna mamlaka kufuatia kanisa hili, huna mamlaka kufuatilia taifa la Tanzania. Kila ufalme na nguvu za giza tunazifunga kwenye kanisa la Tanzania, tunafunga kila roho ya mapoza kwenye kanisa la Tanzania, kwenye nchi ya Tanzania. Baba tutetee, Baba tupiganie, tunalinua jina lako Bwana. Endelea kumwambia Bwana Yesu asante kwa ajili ya siku ya leo. Baba, tunakushukuru kwa upendo wako, unastahili sifa na utukufu Bwana. Asante kwa ajili ya taifa la Tanzania, asante kwa kila jambo linalofanyika Bwana. Tunakabidhi Watanzania wote mikononi mwako, tunakabidhi serikali yetu mikononi mwako Bwana, tunakabidhi taasisi zote mikononi mwako e Bwana. Asante sababu una nguvu. Asante kwa ajili ya kila jambo katika taifa letu. Asante Baba, tunafuta kila maneno mabaya yanayonenwa kwenye taifa la Tanzania, kila maneno ya nguvu za giza tunayafuta, yana mamlaka kwa jina la Yesu Kristo hai. Hebu ingia kuombea taifa la Tanzania, endelea kumwambia mpango wa Mungu kasimame kwenye taifa letu. Sisi ndio Watanzania na Mungu ametupa Tanzania, na ndio tunakaa ndani ya Tanzania, na ndio tumetupa turithi Tanzania, tupate watoto Tanzania, tuna ndoa Tanzania, tuna kazi Tanzania, tuna biashara Tanzania, tumesoma Tanzania, watoto Tanzania, ndiyo nchi yetu ya baraka. Baba, tunasogea mbele zako, tunalisogeza taifa letu mikononi mwako sasa, tunalifunika kwa damu yako thamani. Kila maneno maovu yanayonenwa kwenye taifa hili tunayavunja kwa damu yako Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Tunafuta kila maneno ya kila namna yanayonenwa katika taifa hili, tunayavunja kwa damu yako thamani. Wasiolitaka taifa likasonga mbele, wanaotaka taifa liharibike, ninafunga mamlaka zao kwa damu yako Yesu Kristo. Ninafunga kila wakuu wa giza wanaotafuta machafuko kwenye taifa, maneno ya uongo na uzushi wa kipepo kwenye taifa la Tanzania. Hawazungumzi yaliyo mema, wanakiri yaliyo mabaya. Ewe roho ya mauti, ewe roho ya mateso, maneno yasiyokuwa na tija, iwe ni kwa kiongozi yeyote, iwe ni kwa rais, iwe ni kwa baraza la mawaziri, iwe kwa kiongozi yeyote, kuanzia Tuko mbele zako sasa Bwana, tunakabidhi mikononi mwako sasa. Pita na utukufu wako, pita na uwezo wako Bwana, tutetee wa Tanzania Bwana, tawala, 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 tawala e Bwana, tunaleta taifa mikononi mwako, tunalifunika taifa la Tanzania mikononi mwako Bwana, tunalikabidhi mikononi mwako, tunalifunika kwa moto wa Roho Mtakatifu. Asante Baba kwa upendo. Shangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya! Shalom, shalom. Haleluya! Waliokombolewa na Bwana na waseme haleluya. Haleluya! Yesu ni Bwana maishani mwetu, anaweza kila wakati na majira yote. Hakuna mtu kama Yesu, hakuna atakayefanana na Bwana wa Bwana vizazi na vizazi. Haleluya! Waweza kuketi katika uwepo wa Roho Mtakatifu sahihi. Asante sana Praise Team, Mungu akubariki sana kwa namna ambavyo tumeendelea kuliinua jina la Bwana na kulibariki wakati wote na majira yote. Nimetumwa na Yesu Kristo lete ujumbe huu wakati na majira haya. Amenituma kwa ujumbe unaosema kukomboa nyayo za miguu yako iliyoibiwa na ufalme wa giza. Kukomboa nyayo zako zilizoibiwa na ulimwengu wa roho wa giza. Komboa nyayo zako zilizoibiwa na ufalme wa giza. Na naona katika maisha haya kuna wakati mwingine adui wamekushindwa wakaanza kufuatilia nyayo zako ulikopita. Wamefuatilia nyayo zako, wanazichota wakati unao bado unatembea, mtu anachota nyayo zako, anachota ule udongo anaupeleka wapi? Udongo tulizungumza kwa wiki iliyopita, tulisema kwamba ardhi huwa inatoa taarifa zako. Ardhi inatoa taarifa zako toka ulipozaliwa. Wakichota unyayo wako, taarifa zako wanazipata, anajua ulitoka wapi na unaenda wapi, anaenda kufunga maisha yako. Ndio tunasema kwamba lazima tutakomboa nyayo zetu zilizoibiwa, nyayo zako zilizokamatwa na wachawi. Waliagizwa waganga wa kienyeji kwamba waliagizwa kwamba mkalete nyayo zake, wengine wasiolete nywele zake. Kuna mambo mengi sana tunamwagiza, lakini neno la Mungu linaniambia kwamba katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 11 mstari wa 24. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 11 mstari ule wa 24. Kumbukumbu la Torati sura ya 11 24, neno la Mungu linasema kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu, tokea hilo jangwa na Lebanoni na tokea mto wa Frati mpaka bahari ya magharibi, itakuwa ndiyo mipaka yenu. Anasema kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu, tokea hilo jangwa la Lebanoni, tokea mto wa Frati mpaka bahari ya magharibi, itakuwa ndiyo mipaka yenu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linazungumza kwa habari ya Yesu, anaagiza kusema kwamba kila utakapopakanyaga umepateka ni pako. Amen. Miguu yako imetengeneza uungu wa Mungu. Miguu yako imebeba nguvu za Mungu ndani yako. Kwa lugha nyingine, nyayo zako zimebeba mamlaka. Na haswa kwa mtu anajitambua kwamba kila ninapopita ni mamlaka, kila ninapokanyaga nimeweka mamlaka. Ndio sawa kwamba kila mtakapopakanyaga mmepateka ni penu, wala hakuna ufalme utakaosimama. Sikia nikwambie, ndio maana kuna wakati mwingine unapotaka kujenga kwenye eneo fulani, umeokoka, vita inaanza. Sio kwa sababu unaenda kuabana eneo, eneo linunua kwa fedha zako, ulitoa fedha zako mwenyewe. Sikia nikwambie, wanajua kila utakapopakanyaga umepateka ni pako. Kwa hiyo wanagombana na nyayo zako. Haleluya. Unajikuta unapata vita ambao hukijua kwa sababu ya eneo ambalo unapita kila wakati. Katika ulimwengu wa roho, mtakatifu akikanyaga mahali popote kwa nyayo zake, hakuna mapepo yatapita. Ndio maana wachawi kuna wakati mwingine ukiombea eneo lako unashangaa kama watu walikuwa wanakatiza kwenye eneo lako, walio na hila za adui wenye beba roho za uchawi na uganga na ushirikina hawakatizi kwenye eneo lako tako, wanaanza kufanya, wanaanza kuzunguka kwenye maeneo mengine, wanapita kwenye eneo jingine, hawapiti kwenye eneo lako. Sababu gani? Nyayo za kwako zimefanyika moto kwenye hilo eneo. Ndio maana anasema kila mtakapopakanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa, sema pangu, sema pangu kwa jina la Yesu. Ndio maana kuna wakati mwingine Nenea maneno yako unatafuta ardhi, nenda ukaikanyage, sema mahali hapa nimepateka ni pangu, nimepateka kwa damu ya Yesu Kristo hai. Sio mimi nasema, neno la Mungu nasema kila utakapopakanyaga umepateka ni pako. Kama kulikuwa na mamlaka kusema kwamba mamlaka na miungu ya eneo hili na falme na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho walioko kwenye eneo hili, maana maadamu umenipa kupakanyaga mahali hapa, ninapamiliki ni pangu. Nakumbuka mwaka fulani tulikuwa na maombi kule Tanga. Kabla ya kufanya mkutano tulikuwa tukitembea maeneo, tunazunguka tukitembea maeneo ya viwanja vile na eneo la mji, wanaopanda kwenda Sahare, wengine wanaenda majani ya maji mapana kule, wengine sio wanaenda si wapi huko, wanaenda wengine wanaenda maeneo yale mabanda ya papa si wapi. Tunakanyaga lile eneo, tunatamka, tunakanyaga tukitamka, nchi sikia neno la Bwana. Watu watakaposikia mahubiri waje kwenye mkutano, tunaanza kupateka. Ndio maana wachawi huwa wanakuwahi. Kwa nini mchawi anazunguka nyumbani kwako? Kwa nini anazunguka mara tatu au mara saba? Kwa sababu anapateka na kumiliki. Unajua, nimekuta mtu anazunguka kwenye nyumba yangu kabisa, nimekuta nyayo za paka, nimekuta nyayo za mtu zimezunguka nyumba yangu. Wewe unafikiri alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya nini? Anateka eneo lako. Yaani wao wamepesti kutoka kwa Yesu. Sisi ndo tuna original. Haleluya. Sisi tuna original. Kwa hiyo wanakuja kuzunguka ili wakitaka kuloga au wakitaka kufunga leo, wanakuja wanaanza kuzunguka maeneo. Ndio maana sisi tuliokombolewa na Yesu, kuna wakati mwingine nenda kwenye eneo lako, kama una kiwanja lizunguke kwa damu ya Yesu. Kuna watu walinunua viwanja wakaviacha, hawajarudi mpaka leo. Kuna wengine walijenga msingi hajarudi mpaka leo. Sikia, ni vizuri kama nini, miguu yako inapokanyaga eneo lile inaacha moto. Hata kama huna fedha kujenga leo, ni vizuri ukaendelea kuhudhuria na kufika pale na kukanyaga kile eneo, kwa sababu nyayo zako ni nini? Fire! Bwana Yesu asifiwe. Mtu anasema najua mimi toka nimenunua mwaka fulani sina hela ya kujenga, sasa nikafanye nini? Nikafanye nini kule kwenye hilo eneo? Au nikafanye nini kwenye huo msingi ama nishajenga? Nikafanye nishafika kwenye lita nimeacha. Wenzako katika ulimwengu wa roho wanaendelea kutengeneza nyayo, wanakanyaga kila wakati. Miaka inapoongezeka mambo yanazidi kuwa magumu. Wao wanafikiri mwaka unaokuja uje upate fedha, mwaka unakauka, wanazidi kuloga lile pagara, wanaloga ile ardhi ya kiwanja, wanaloga lile shamba, wanaloga ule msingi, hakuna kinachoendelea. Lakini neno sio kwamba kila utakapokanyaga, atakapochukua hatua mtu huyu na kwenda kwenye eneo, lazima ile madhabahu itapike, na haswa mtu mwenye nguvu ya Holy Spirit. Hata kama hajaomba, hata kama hajaomba, miguu yake ni nini? Moto. Siku moja kaimia pepo nikasema, nyie ni wabaya sana, yaani mnapita kwenye mitaa mnaomba, angalia mmeshazuia ajali zetu. Tulipanga ajali pale Mbuyuni, tulipanga ajali na mataa ya Mwenge hapa, tumepanga na pale Ubungo kipindi kile, tumepanga ajali ili watu wafe. Mmetoka mmetembea kwa miguu yenu, maana tulitoka Mwenge mpaka wanaenda Mbuyuni, wanaotoka Mwenge mpaka Victoria, wanaotoka pale Mwenge mpaka Coca-Cola, wanaotoka Coca-Cola pale hapo nani mataa Mwenge mpaka wapi Ubungo. Kwa hiyo pale kule kwenye mkusanyiko wakaanza kutembea, tunateka, tunafunga roho za ajali kwenye zebra, mtu anapita pale anatamka maneno, yuko mwana wa Mungu anaonena maneno na ardhi. Tulitembea kwa miguu. Mimi nakumbuka nilitembea mpaka pale Skanska pale Tegeta, tukafika mahali pale juu ya mlima. Mungu akaniambia rudi pale kwenye makutano ya barabara. Nikasimama pale, nikaona lango la kuzimu, jinsi watu walivyokufa na ajali, na leo ajali zimekwisha. Watu walikuwa wanakufa sana pale, wamegongwa sana, watu wamekuwa na mapikipiki, watu wamekufa. So ni lango la kuzimu liko pale. Wana wa Mungu wakasikia taarifa, wakapita. Mwaka fulani tukawa tumeacha kufanya hayo mambo. Roho Mtakatifu akanionyesha ajali kama hii ikitokea mbele yako nitakudai. Nimesema nenda mkarudie lile zoezi tena. Mungu amependezwa na nyayo zetu. Mungu alipendezwa na nyayo tulipokuwa tukitembea. Sikia, yuko mtu mmoja atakaye simama kwa nyayo zake na watu wengine wakapona wasiomjua Yesu, wanalala, wanapanda madaladala, wanaamka, wanaenda, wanarudi. Sababu yuko mtu mmoja Wewe ni mlinzi wa watu wa Mungu. Haleluya. Sio kuna wengine hawajui maombi. Kuna wengine hawaelewi habari ya maombi. Hawaelewi jambo lolote. Kwa hiyo wewe ndio unawafanya wavuke. Kwa nini wao wapigwi? Unatafutwa wewe. Sababu wewe unafanya nini? Unaomba. Vita inageuka inakuwa kubwa sana. Kwa sababu unazuia kwenye eneo lile watu kupigwa, unazuia kwenye ile eneo watu kukamatwa, watu kufungwa, kwa sababu miguu yako imekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio maana wakati huu neno la Mungu linasema kwamba kila utakapopakanyaga umepateka ni pako utapamiliki na kupata kukamata kwa damu ya Yesu hai. Ukisoma katika kitabu cha Yoshua, Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3, ni vile vile anasema tu maneno haya tena. Yoshua ile sura ya kwanza mstari wa 3 anasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Sikia, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za nini? Sema za miguu yangu, za miguu yangu. Anasema nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Kila mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu. Anasema Mungu ametupa mamlaka ya kumiliki na kutawala, na anatuongoza kila wakati, na anatupigania kila wakati, na anatupigania kila hatua. Wengine hawavuki kwa sababu nyayo zake zimefanya ni pendwa, zimeibiwa, nyayo zimekamatwa, kila kitu kimeharibika. Nyayo, udogo wake alichotwa alipokuwa anaenda shule darasa la kwanza. Inawezekana matokeo ulionayo mabaya kwenye maisha yako, ulipokuwa tu darasa la kwanza, alitokea mganga mchawi mshirikina aliyotumwa na mganga, ukachota nyayo kwa kile katoto, ulete nyayo zake tumfunge, ili familia yake iharibike mwanzo mwisho, asiwepo atakayesoma hata mmoja. Na wanapeleka kwenye lile agano, wanatoa na madhabahu kwenye sadaka, wanatolea sadaka ile madhabahu na lile agano. Hata kama umekuwa mzee, miaka imeenda, una miaka 70, miaka 80, kumbe unatafunwa na agano lile la miaka 10 na miaka ulivyokuwa na miaka 14, ulivyokuwa na miaka 7, kumbe lile agano. Na shetani huwa asahau, hata kama alikuwa ni mwaka mmoja, anakamata mpaka utakapokuwa mzee. Ndio maana Mungu anakupa maneno haya au neno somo hili la ufunuo la kusema kwamba lazima ukomboe nyayo zako mahali popote alikokamata, hata kama hujui ni nani aliyekuroga saa ngapi, ni nani alichota nyayo zako. Lazima tukomboe kwa damu ya Yesu Kristo ili mambo yako yaachiliwe, uweze kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, Yesu anasema ukikanyaga pale amekupa. Amen. La kwanza anafanya nini? Anakupa. Ukikanyaga mahali pale anafanya nini? Kama ni fedha anakupa. Kama ni afya, kama ni uchumi unakuwa safi. Kama ni masomo yanakuwa safi. Kama ni ndoa inakuwa safi. Kama ni biashara inakuwa safi. Kanyaga ardhi yako kwa mamlaka, hata kama sio nyumbani kwako. Maadamu amesema kila utakapopakanyaga umepateka ni pako. Watu walioenda kwenye nyumba yenye nguvu za giza wana upako, walipokanyaga walianza vita. Vita ikaanza kupigwa. Unaanza kupigwa vita, kodi umempa, hela umempa, hakudai hata shilingi 10. Mtu anakukasirikia. Unajua shida ni nini? Nyayo zako zina uwepo wa nini? Wa nguvu ya Mungu. Wala usianze kuhangaika, mbona kodi yangu unanipa? Wewe hufanani kama hao washukao kishimoni. Nyayo zako zinapiga maelfu, mapepo hawezi kufuata nyayo za mtakatifu. Mtu aliyeokoka mwenye nguvu ya Mungu, nyayo zake anapopita, nilisema kwamba yale mapepo yakaanza kusema, yale manifesto yanasema, oh, kila mnapopita kwenye hiyo barabara ambayo mmepita, zile nyayo zimedondosha makaa ya moto, hata sisi hatuwezi kupita. Kuna makaa ya moto kwenye hatua yako. Ukinyaga kuna kaa la moto, ukipita kuna kaa la moto. Anasema baadaye mambo yakazidi kuwa mabaya, anasema tukaendelea kukanyaga kuzima ule moto, unawaka moto kabisa njia yote. Wakati huo huombi, wewe unapita, lakini miguu yako inanena mema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inawezekana vitu alionayo kazini kwako, si kana kwamba ufanye kazi vizuri, si kana kwamba unagombana na bosi, Si kana kwamba unagombana na huyo bosi wako. Shida ni nini? Nyayo yako imetakaswa, maana yeye ni mwana wa giza, yeye ana ufalme mwingine, ndio maana hamwezi kukaa pamoja. Nuru na giza vikae pamoja. Oh, rabo saka, angalia yule eneo, usianze kuhangaika. Jiulize kwamba mimi ni mtu wa tofauti, mimi nina upako mwingine, na kwa sababu mmepewa mamlaka, anza kukamata mamlaka. Msigine kwa kisigino chako. Sigina, anasema ninakukanyaga uwe chini ya miguu yangu kwa jina la Yesu. Hilo pepo la kidomodomo ninalinyamazisha kimya kwa jina la Yesu. Unapotamka hivyo katika ulimwengu wa roho vinatokea na vitu vinatokea. Tamka, tamka vitokee. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha yako unapotaka kumiliki na kutawala katika nyayo zako, iambie ile ardhi unayoikanyaga ikupe mafanikio. Ieleze, e nchi, sikia neno la Bwana, kama Yeremia alivyokuwa anasema. Kuna maneno alikuwa anasema, e nchi, sikia neno la nani? La Bwana. Maana kuna wakati alikuwa anapita kwenye magumu, alikuwa anapita kwenye changamoto. Hapa juzi nimepita kwenye maeneo ambayo kule tunajenga kule, nimemaliza jioni, nilikuwa nafuata mafundi, nimepita eneo ambalo liko safi kabisa, mara ghafla mbele na kanyaga namna hii, nyoka ambaye sijamkanyaga hata mkia, akaruka akaja akanipiga kwenye suruali. Alipopiga kwenye suruali akaruka upande wa pili, hajanigonga. Yesu akaniambia kwamba hii ni vita ya eneo. Huyu nyoka ametumwa kukanyaga nini? Nyayo zako. Wameshindwa kwenye nyayo zako, sawa na kurudishia nyoka kugonga. Wewe fikiria nyoka ametoka kule ameruka kule anigonge. Alipotaka kugonga suruali nikamwona ameruka, ni mwepesi mrefu kweli kweli, yani kama anakuwa kama mita 3. Wewe mita 3 kutoka hapa mpaka kule, mwembamba mweusi, kasimama namna hii, akaruka. Aliporuka tena kunigonga hapa, nikasema shida kwa jina la Yesu. Akaruka upande wa pili, akaondoka. Nimeenda nimemaliza na wale watu, nageuka na shangaa, aliyemtuma nyoka akaanza kumulika na tochi pale. Anakuja kumulika kwenye ile eneo, anamulika na tochi. Tumekaa mahali fulani, wakaanza kusema angalia, anamulika nyoka wake. Huyu ndio na kweli ndio ananisumbua mimi kwenye hilo eneo. Amekuja anamulika nyoka wake, maana hajamuona. Hakuleta taarifa, nimeshamgonga. Niliposema shida kwa ajili aliporuka, inawezekana sio, inawezekana malaika wa Bwana walimkatakata vipande. Anakuja kuhakikisha na tochi yake amewasha, anaangalia kwenye njia pale. Akasimama pale kwa muda mrefu yule mama, baadaye akashuka pale chini anatikisa kichwa. Sikia nikwambie, wamegonga, wanatuma nyoka kugonga kwenye kisigino chako, maana nyayo zako zimepakwa utukufu wa Mungu wa jina la Yesu. Hawatakuweza kwa jina la Yesu Kristo. Rabo sekerabo sandari ya mashaka. Tumebarikiwa na damu ya Yesu Kristo. Yaani kuna wakati mwingine jione kwamba unayaweza. Unajua kuna mtu mwingine anatembea tu, unajua mimi shida. Kuna wakati mwingine hata kama unapita kwenye magumu, sema mimi ni ngangari kwa jina la Yesu. Haleluya! Yaani kuna wakati mwingine raha jipe mwenyewe. Sasa subiria watu waje kukupe raha, watakusema. Kama nasubiria kuna watu watakuja kukufariji, wakutie moyo. Na bahati mbaya siku hizi mama, ndugu zangu, hakuna kutiana moyo, hali ni mbaya, kila mmoja ana kilio. Jitie moyo mwenyewe, songa mbele kwa jina la Yesu. Jitie moyo, songa mbele kwa jina la Yesu. Usisubirie mtu aje kuambia unajua umependeza, unajua umependeza. Siku hizi hata mimi skola ukipiga pamba, kuna mwingine anasemaje, wala hujapendeza wakati umependeza. Kuna watu wengine hawapendi kuona kwamba umefanikiwa. Wakiona unyayo wako umepiga kiatu kizuri, nasemaje, huyu naye sikazima wapi? Hawakubaliani na matokeo kwenye nyayo za miguu yako. Piga pamba kwa jina la Yesu. Piga viatu vizuri kwenye nyayo zako. Yo rabo shaka riabo shaka. Raha jipe mwenyewe, usisubirie watu wakutie moyo. Haleluya. Yaani kuna wakati mwingine relax, kula vizuri, kunywa ulicho nacho, hata kama umekula ugali na matembele, piga na maji yako kwenye kikombe likubwa. Asema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nyayo zangu zimebarikiwa. Kama leo nakula tembele, kesho nakula nyama, nyayo zangu zitabarikiwa kwa jina la Yesu. Rabo saka, wanaopigana na wewe watapigwa na Bwana. Wanaopigana na nyayo zako watapigwa na Bwana. Waliofunga nyayo zako watapigwa na Bwana. Geuza miguu yako iwe moto.
Yaani ukikanyaga kama ni mchana, nakwambia usirudi hapa tena, maana uwepo wako kuna vitu vimeharibika. Kuja kuona kwamba na mtu anakununia ghafla, alafu najiuliza sijamkosea, mbona amenuna tu ghafla? Maana uwepo wako, miguu yako inafanya nini? Imeunguza ulimwengu wa nini? Wa roho wa giza. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tutarudisha nyayo zetu jioni ya leo, nyayo zetu zikarejea kwa jina la Yesu. Unyayo wako uliokamatwa ukarejea kwa jina la Yesu. Leo utatamka kile ambacho hata kama ukijui, sema nakomboa nyayo wangu, tutakomboa nywele zako. Kuna wengine nywele zao zichukuliwa, macho ya nywele, vichwa vyako, vitu vyako vingi vilichukuliwa, walifunga maisha yako kupitia nywele za uchanga. Nywele ulionyolewa ulipoenda saluni zimeachwa kwenye kitanda, wamechukua, wameenda kunyoa, wameacha nywele zako. Kuna watu wametumwa wachukue nywele wakazifunge, kuna wengine wametumwa wachote nyayo za miguu yako. Nataka tumwambie Bwana Yesu, hata kama ujue, tamka tu, mwambie Bwana Yesu, nakomboa nyayo zangu. Biblia inasema ni mizuri kama nini pelekayo miguu ya nini? Ya injili ya amani. Kwa miguu yako imebeba injili ya amani moyoni, katika miguu yako ukabarikiwa, utakalolifanya libarikiwe. Miguu iliyokamatwa nyayo, ukienda kwenye ofisi ya mtu anakufukuza, ukienda kufanya interview hutapata kazi, ukienda kwenye idara fulani ili upate kazi watakuona nuksi tu, maana miguu yako, nyayo zako zimefanya nini? Zimeibiwa, zinatembea, unatembea na spiritual, unatembea na roho kwenye miguu. Ndio maana umefanya interviews mbalimbali, unashangaa wengine wanapata tena hawana elimu kama ya kwako. Wewe umequalify kabisa, una sifa zote za kupata hiyo kazi, mara ghafla hiyo kazi hujaipata. Kumbe kinachosumbua, wametupiwa roho kataliwa, nyayo zako zimeibiwa, umerushiwa mikosi, nyayo zimechotwa, mikosi, balaa, una roho ya kutokusikilizwa, yani mradi kwamba tu, yani mfujo tu katika ulimwengu wa roho. Lakini nataka kusema kwamba nyota iliyoibiwa, nyayo zilizoibiwa, nguo zilizoibiwa, nywele zilizoibiwa lazima zirudi kwa jina la Yesu Kristo anatenda hai. Maana nyayo zako zimebeba miguu yako, zimebeba nguo ulizovaa, zimebeba kichwa chako, nyayo zinatembea chini namna hii. Ndio maana mtoto akichelewa, akipotembea vizuri, miguu yake ikiwa haina uvungu vizuri, hawezi kutembea vizuri. Tunatakasa nyayo zako kwa jina la Yesu. Haleluya!